Fikra za rais wetu ni kwenda kuibua yale yanayowasibu Watanzania, hasa wa kawaida kabisa, wanyonge wanaopatikana katika maeneo yetu kote nchini. Lakini hasa amewakusudia Watanzania wenye kipato kidogo, wasio na kipato, wenye kipato cha kati, wenye dhamira ya kunyanyuka zaidi. Na kiwango cha fedha kinachokusudiwa kupelekwa kwa wananchi kwa namna zote mbili. Namna ya kwanza ni ya kibenki, lakini pili, namna iliyoboreshwa kwenye halmashauri ni zaidi ya shilingi bilioni 234. Tutaanza na bilioni 164 na bilioni 70 ipo kwenye mzunguko. Itakaporejea maana yake itaunganishwa na hii bilioni 164 na jumla tutakuwa na shilingi bilioni 234 zinazokusudiwa kwenda kwa Watanzania wa kawaida kabisa wa kule chini. Na Benki ya Biashara ya Uchumi nimekwisha sema kwamba itafanya kazi katika halmashauri ya wilaya ya Siha. Halmashauri hizi nyingine 174 zitaendelea na utoaji wa mikopo kupitia serikali kwa utaratibu ulioboreshwa. Ndugu washiriki, leo halmashauri na benki zinatia saini katika mikataba ya utoaji wa huduma ya mikopo, jambo ambalo ni muhimu sana. Kinachofuata baada ya utiaji wa saini ni utoaji wa mikopo. Utoaji wa mikopo lakini kwa ufanisi zaidi, ili kuweza kuleta tija inayotarajiwa ya kwenda kunyanyua uchumi wa taifa letu, uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa vikundi mbalimbali vya wanawake, uchumi wa vikundi mbalimbali vya vijana na uchumi wa vikundi mbalimbali vya wenye ulemavu. Nitumie fursa hii kuzielekeza mamlaka za serikali za mitaa kote nchini kuendelea kuchangia fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya mikopo hii kwa mujibu wa sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290 na katibu mkuu kwa mujibu wa sheria hii ya serikali za mitaa sura namba 290 ya kutoa mikopo kwa walengwa. Niletee taarifa ili niweze kujua kama kuna halmashauri ambayo haijatekeleza maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais, haijatekeleza maelekezo haya yaliyotolewa na Chama cha Mapinduzi wakati au katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yenye lengo la kuwafikia wanawake, lenye lengo ya kuwafikia makundi ya vijana, lenye lengo ya kuwafikia makundi ya watu wenye ulemavu. Vikundi vyote vinavyopokea mikopo hii vinatakiwa kufanya shughuli za uzalishaji na kurejesha fedha kulingana na mipango ya marejesho na mikataba watakayoingia na halmashauri au mabenki. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, tulikwisha kubaliana kwamba jukumu la usimamizi wa fedha hizi ni la kila mmoja wetu. Na wakati tunamshauri Mheshimiwa Rais, sisi ndani ya wizara tulijikomiti kwamba hili litaanzia kwangu. Iwapo kutatokea kulegalega kokote, maana yake mimi na wasaidizi wangu ndani ya wizara tutalazimika kuwajibika. Waziri hatawajibika kabla ya mkuu wa mkoa, kabla ya mkuu wa wilaya na wakurugenzi. Nawaambia wazi kabisa. Tumefika hapa kwa sababu walikuwepo Watanzania wasio waaminifu ambao walitafuna fedha hizi wakakopeshana wenyewe, na wengine waliopewa mikopo hawakuwa na sifa ya kupokea mikopo hii. Wako watumishi wasiokuwa waaminifu nao walishiriki kwenye vitendo hivi. Lakini wako miongoni mwetu tulioshiriki kuhamisha fedha, na ndio sababu Mheshimiwa Rais akaamua kuunda timu ya kwenda kulifanyia kazi hili. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa wakuu wa mikoa wote nchini, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, kila mmoja ni lazima afuatilie. Hatutegemei kusikia kuna kikundi hewa. Hatutegemei hata kidogo. Na tulipomuomba Mheshimiwa Rais utekelezaji wa zoezi hili, tulijikomiti mbele yake kumwambia kwamba tunabeba dhamana hii ili kusudi Watanzania waende kunufaika, kwa sababu walikaa muda mrefu bila kupokea mikopo. Tumeibeba dhamana hii. Anapobeba dhamana waziri wa TAMISEMI, maana yake wakuu wa mikoa kote nchini mnabeba dhamana hiyo. Wakuu wa wilaya kote nchini mnabeba dhamana hiyo. Wakurugenzi wa majiji, miji na halmashauri mnabeba dhamana hiyo. Mamea na wenye viti wa halmashauri na majiji mnabeba dhamana hiyo. Kwa hiyo tutawajibika, na ndio ahadi yetu mbele ya Mheshimiwa Rais, tutawajibika. Fedha hizi zikishuka kama zilivyokusudiwa kwenda kwa walengwa, zitakwenda kubadilisha maisha yao, zitakwenda kubadilisha maisha ya uchumi katika maeneo husika, uchumi wa taifa letu, uchumi wa vikundi vinavyokwenda kukopa, lakini uchumi wa mtu mmoja mmoja ambao wapo ndani ya vikundi vinavyokusudiwa.
Kwa hiyo ninawataka kila mmoja wetu uadilifu wa hali ya juu wenye fedha hizi. Tusisikie vikundi hewa.